Ni wakati wetu mwafaka wa vipindi vya unajimu wa nyota na mambo mbalimbali yanayohusu maisha yetu. Siku ya leo nataka nizungumzie mafusho yenye nguvu kubwa ya kuweza kumsaidia mtu, ambao mafusho haya yana nguvu sana ikiwa utayafuatilia na kuweza kujua ratiba zake. Mafusho yana nguvu kubwa sana na sehemu nzuri ikiwa unaweza kuyatumia mafusho hayo kwa namna utakayoweza katika mida yake maalumu. Kila nyota ina mafusho yake na muda maalum wa kuweza kujifusha wakati akitaka kutatua matatizo yake au kuleta wepesi katika matatizo yake au kuondoa uzito katika nyota yake na mambo yake mengine yanayokwama. Kumbuka mafusho haya mara nyingi unatakiwa uyazingatie. Kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa kukizingatia wakati unatumia fusho lako la nyota, kwanza unatakiwa ujue nyota yako. Ukishajua nyota yako, unatakiwa ujue fusho lako ni la aina gani, na ukishajua fusho lako unatakiwa ujue muda wa kujifusha ni muda wa utawala wa malaika yupi kutokana na nyota yako au sayari yako. Vile vile unatakiwa ujue mwelekeo wa kukaa ili uweze kufusha fusho lako ukishakuwa msafi. Na vile vile unatakiwa uandae moto wako kwa wakati maalumu kutokana na utawala wa malaika. Watu wengi wamekuwa wakisumbuka na mambo mbalimbali mazito na makubwa ambayo ni kama misukosuko katika mizunguko ya utafutaji na maisha yao, lakini nakusihi na kukuambia kwamba mafusho yana nguvu kubwa sana. Ndio maana watu wengine wanakwambia choma ubani mweupe mara kwa mara kutokana na nguvu ya ubani tu. Sasa wewe hapa mimi nakuelekeza jinsi ya kutumia mafusho yako katika utawala wako kwa kufuata sayari, mwelekeo na utawala wako. Kwa wale ambao wana mambo mazito ambayo hayaendi au hayana utatuzi au amekwama, anashindwa afanye nini, aende wapi, jaribu kujua nyota yako, ukachukue dukani fusho lako au uende kwa mtaalamu ukachukue mafusho yako ili uweze kujisaidia kutumia mafusho yako. Kumbuka mafusho pia yanasaidia kufungua mambo na yanasukuma mambo kwenda mbele, na mafusho ya nyota yanaleta bahati. Mafusho ya nyota yanaleta bahati kubwa sana kwa wale ambao wanajifusha katika siku zao maalumu na kwa wakati wao maalumu. Unataka kusafiri, unaweza ukajifusha fusho la safari. Unaweza ukafusha fusho la safari. Na fusho la safari lazima uwe unajua unalifusha muda gani. Na vile vile wakati unataka kufanya jambo lako la mapenzi au una uhusiano umeanza, unaona unalegalega, lazima ujue fusho lako ama ujue mafusho saba ya mapenzi ambayo yanaweza yakamweka sawa yule ambaye analegalega au yule ambaye haeleweki katika mahusiano ulio nayo. Kitu chengine ni kwamba mafusho pia unaweza ukayatumia katika kuboresha nyota yako na kuifanya iwe na kinga kubwa au nguvu kubwa kutokana na kwamba unajifushaje mafusho yako na unatafuta nguvu gani katika utawala wa siku saba. Unatafuta nguvu gani? Unatafuta nguvu za sayari ya jua uwe na nguvu kubwa kutokana na nyota yako, au unatafuta nguvu za sayari ya maji kutokana na nyota yako, au unatafuta nguvu za sayari ya udongo kutokana na nyota yako, au unatafuta nguvu za sayari ya upepo kutokana na nyota yako. Zile nguvu ambazo unazozitafuta ndo zinaenda kujijenga katika sayari yako, kwa sababu kumbuka, katika nguvu za nyota kuna moto, upepo, udongo na maji. Na pale unapofata utawala wa siku zingine za maji, kama wewe ni maji, ina maana unaenda kuchota ile nguvu kubwa ya maji kutokana na utawala uliofuata pale. Na kama utajifusha tena mafusho ya maji katika siku ya utawala wa maji kwa kupatia utawala wa nyota hiyo au sayari hiyo ya maji, unaenda kuteka zile nguvu za maji kule kwenda kujiongezea wewe maji. Kumbuka, kwa wale ambao wanataka mambo makubwa kama utawala, uongozi, kuwa na nyota kubwa, kujulikana, mnatakiwa mjue masaa ya sayari za utawala au za kitawala. Zile ndo ambazo unatakiwa ucheze nazo na uzitumie mara kwa mara ili kuweza kunyanyua nyota yako, kuiweka juu, kuipandisha na vile vile kuipa nguvu. Kuipa nguvu. Na kama wewe unaweza, kama unaweza au unamudu, unaweza ukachukua mafusho ya aina yote na ukatafuta tawala zake Na ukawa unafusha kila fusho na muda wake na siku yake, ili kuichanganya nyota yako kwenda kuchota nguvu za sayari zingine bila kujali mielekeo yao. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Katika wakati mwingine fuatilia vipindi vyetu TikTok, Facebook, Instagram na hapa YouTube. Endelea kusubscribe, kulike na kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kupata mada mbalimbali na uweze kupata mafunzo ya aina mbalimbali ambayo yanaweza yakakufungua wewe kwa namna moja au nyingine kuweza kupeleka mambo yako sawa, au kuweka mambo yako sawa, au kunyoosha mambo yako, au kutuliza yale mambo yako ambayo hayajatulia. Yawe ni ya kimapenzi, uko ndani ya ndoa, unaona kuna vuguvugu, unataka kutoka, unataka kutolewa, unaweza ukatuliza na ukaweka mambo yako sawa. Pia kumbuka, mafusho ya mapenzi yanarudisha mpenzi ambaye amekuacha. Mafusho haya yanaweza kumrudisha mpenzi ambaye aliyekuacha na akarudi na akakaa sawa. Na vile vile kuna mafusho ya kuweza kumtuliza na kumfanya mpenzi akupende zaidi na zaidi, kwa wale ambao wanajua mafusho ya mapenzi jinsi yalivyo na nguvu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.